Na mtazamaji, wakulima wanaomiliki mashamba makubwa sasa wamebadili mkondo na kushikilia unyunyizaji maji mashamba kwa matone. Kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara, mwanahabari wetu Denis Otieno alikutana na mkulima mmoja wa mboga kaunti ya Nakuru anayetumia teknolojia hiyo ili kuweza kupunguza gharama ya maji na kuongeza maradufu mapato yake.
Kufuatia uhaba wa maji na kuchelewa kwa mvua mara kwa mara, mfumo wa unyunyizaji maji kwa njia ya matone imeanza kushika kasi hasa kwa wakulima wenye mashamba makubwa. Judy Wangechi ndiye mmiliki wa shamba hili la mboga la ekari 80 lililoko katika eneo la Moindabi viungani mwa mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Ametumia njia hii tangu mwaka 2012.
Hii shamba ninapanda cucumber kwa greenhouse, napanda nyanya kwa greenhouse, napanda nyanya kwa nje na ninapanda mboga kwa wingi. Mboga ndio main. Cabbage yenye aina ya Victoria. Victoria cabbage ndio hufanya vizuri area hii.
Lengo kuu la mbinu hii ni kuhakikisha kuwa maji yananyunyiziwa moja kwa moja kwenye mizizi na kupunguza kutowekea kwa unyevu hewani. Mfumo wa unyunyizaji maji kwa matone hutumika kwenye mashamba yaliyo wazi na vilevile kwenye vivungilio.
The issue ya drip ni kuroesha kwa haraka. Kwa hivyo unafaa ununue spacing ya 10 yenye ina mashimo mingi na kwa karibu, yenye ukifungua dakika 20 hiyo maji imetosha.
Wangechi aliwekeza shilingi 300,000 kwenye mbinu hii na kununua mbegu. Kila wiki yeye hupanda mbegu 40,000 za kabeji, na baada ya miezi mitatu yeye huvuna kabeji 12,000 kwa kila ekari.
In my farm, cabbage to take 75 days because it is Victoria cabbage.
Aidha, mapato yameimarika huku akiuza kabeji moja kwa shilingi 50. Mfumo huu unaweza kuwa na ufanisi mkubwa na kutumika kwa miongo miwili iwapo utatunzwa kikamilifu.
Kuimaintain lazima uondoe zenye unatayarisha ground, halafu unairudisha, lakini ikifungana unaweka acid, ukiweka acid inafunguaga mashimo yote. Oh, leo.
Wangechi sasa anapania kuanzisha kiwanda cha kukausha mboga huku akilenga soko la nje kwa mauzo.
Yeah, it affects growth and we need to spray for a Ridomil in order to save the
Denis Otieno, Runinga ya Citizen, Nakuru.